Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Idadi ya wanajeshi wa Kiukraini ambao walipitia kozi ya mafunzo mwezi mzima huko Europa ni ndogo sana kubadilisha hali kwenye mstari wa mbele. Apti Alaudinov, naibu kamanda wa kikosi cha pili cha jeshi la wanamgambo wa Lugansk People's Republic, anasema hayo siku ya Alhamis. Anasema ukweli ni kwamba idadi yao ni ndogo sana kuweza kubadilisha mchezo kwenye uwanja wa vita, haswa ikiwa mstari wa mbele una urefu wa kilomita 1000. Nadhani hadi watakapokuwa tayari na kujaribu kusonga mbele katika mwelekeo wetu, ulinzi wetu itatupatia kiasi kikubwa cha vifaa vya kijeshi. Kwa hakika hatuhitaji mizinga ili kukabiliana na vikosi vyao, kwani vitengo vya Wizara ya Ulinzi ya Urusi na vikosi vinavyohusika vinakabiliana na kazi hii kwa ufanisi kabisa. Kwa maneno yake, idadi ya watu wa Ukraine ipo katika hali ya hofu kufuatia hasara ya hivi karibuni ya Soledar na kupoteza kwa Artemovsk inayojulikana nchini Ukraine kwa jina la Bakhmut. Anaendelea kusema kujiondoa kwa Ukraine kutoka katika miji hii miwili kunafungua njia mashambulizi makubwa katika eneo lote la Donetsk. Kwa kweli wao, serikali ya Kiev, wanajaribu kwa namna fulani kutuliza hofu ambayo inaongezeka sasa. Wanajeshi wa Kiukraini wanakataa kwenda mbele na wanalazimishwa kufanya hivyo kwa mtutu wa bunduki. Kwa kweli wanauawa kwa idadi kubwa. Kwa hivyo ieleweke kwamba ripoti hizo si chochote bali ni hila ya kisiasa kukandamiza hofu miongoni mwa watu. Mwisho wa kumnukuu. Kwingineko, wanajeshi wa Ukraine wanarudi polepole kutoka upande wa Donetsk wa mstari wa mbele, ambayo ni hatua ya mabadiliko kwa Urusi. Apti Alaudinov tena anasema, nikimnukuu, anasema ikiwa idadi yetu, anasema kwamba sehemu hii ni hatua ya kugeuka katika vita hivi, basi hakika wako sahihi. Wanapaswa kuiangalia kutoka upande mwingine, hatua ya mabadiliko kwetu kwa upande wa Urusi, kwa sababu adui tayari yuko polepole kuanzia kurudi nyuma kutoka mwelekeo wa Donetsk wa mbele hii, na kwa kawaida haya ni matokeo makubwa sana kwetu. Kulingana na yeye, mafungo ya vikosi vya kijeshi vya Kiukraini kutoka mwelekeo wa Donetsk hufanya iwezekane kuachilia maeneo ambayo yalikuwa chini ya udhibiti wa upande wa Kiukraine. Kwingineko, wanajeshi wa Ukraine wanaoshiriki katika vita vya Artemovsk, yaani Bakhmut, katika Jamhuri ya Watu Donetsk, wanabanwa na vikosi vya Urusi kutoka pande zote. Vitengo vya Wagner na vitengo vya Wizara ya Ulinzi ya Urusi inayofanya kazi katika eneo hilo kwa kweli huleta matokeo kila siku, ingawa tunaweza kuona kwenye ramani kwamba Kleshcheyevka, kijiji cha Donetsk People's Republic kusini mwa Artemovsk, kilichochukuliwa na vikosi vya Urusi, kwa kweli ni kipande kidogo cha ardhi. Ukweli ni kwamba kimkakati hata kipande hiki cha ardhi ni muhimu sana, anasema Apti Alaudinov, naibu kamanda wa jeshi la pili la wanamgambo wa watu wa Lugansk People's Republic, kupitia kituo cha television cha Russia 1 siku ya Alhamis. Alaudinov aliongeza kuwa maendeleo ya kila siku ya nguvu zetu na njia husababisha hali ambayo tunaweza kusema tayari kwamba kimsingi Artemovsk ipo karibu na kizuizi cha uendeshaji. Adui tayari amefungwa kutoka pande zote. Ripoti siku ya Jumamosi zilisema kuwa vikosi vya jeshi vya Ukraine vilipeleka vikosi 14 kwenye maeneo ya Artemovsk na Soledar na kupoteza zaidi ya asilimia 70 ya wafanyakazi wao katika mapigano na vikosi vya Urusi. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimechukua udhibiti wa uendeshaji wa makazi manne karibu na mji wa Orekhov katika mkoa wa Zaporizhzhia. Mwenyekiti wa vuguvugu la We Stand with Russia Vladimir Rogov anasema Alhamis. Nikimnukuu, anasema makazi manne yamechukuliwa chini ya udhibiti wa uendeshaji katika kitongoji cha Orekhov. Haya ni mafanikio ya ndani. Rogov alisisitiza kuwa kwa mujibu wa mawasiliano yaliyozuiliwa, wanajeshi wa Ukraine waliopo kwenye eneo hilo wanakabiliwa na uhaba wa silaha na ndege zisizo na rubani, jambo ambalo linaweza kuwalazimisha kurudi nyuma. Mji wa Orekhov upo katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya mkoa wa Zaporizhzhia, karibu na mstari wa mawasiliano. Ukraine mapema ilipoteza udhibiti wa asilimia 70 ya kanda. Kwingineko, helikopta za Apache zinazotengenezwa na Marekani huenda zikatolewa kwa Ukraine kutoka Uingereza siku zijazo. Balozi wa Urusi mjini London, Andrei Kelin, anasema Alhamis. Nikimnukuu, anasema sitaki kubashiri, lakini hata sasa hakuna kinachoweza kuzuiwa kwa sababu gloves zimetoka na kunaweza kuwa na Apache wakati fulani. Kelin alidokeza kwamba vyombo vya habari vya Uingereza vilikuwa vikionyesha usambazaji wa silaha kwa Ukraine kama njia ya mkato ya amani, vikijaribu kuwashawishi watu wa kawaida kwamba silaha za kukera zitafungua njia ya mazungumzo ya amani kutoka nafasi ambayo Ukraine itaweza kuamuru. Gazeti la Sunday People liliripoti mnamo Januari 15, likinukuu vyanzo vya ulinzi kwamba mamlaka ya Uingereza ilipanga kutuma helikopta 4 za mashambulizi ya Apache AH-64 na makombora ya Hellfire hadi Ukraine. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Sasa imebainika injini na sehemu za ndege zisizo na rubani ambazo jeshi la Ukraine lilitumia katika jaribio lao la kushambulia jamii katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk zilitengenezwa nchini Marekani. Ujumbe wa Lugansk People's Republic kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja wa uhalifu wa kivita wa Ukraine umesema Alhamis. Ndege 7 zisizo na rubani za Ukraine zilijaribu kushambulia wilaya ya Belovodsk ya Lugansk People's Republic Alhamis. Wawili kati yao walipigwa risasi na wengine wanne wakaanguka msituni. Hakukuwa na majeruhi au majeraha kati ya raia, utawala wa eneo hilo uliripoti. Ujumbe wa Lugansk People's Republic ulisema kwenye Telegram yake kwamba umechunguza vipande vya ndege zisizo na rubani na kugundua kuwa injini na sehemu zao zilitengenezwa Amerika. Utawala wa wilaya ya Belovodsk pia uliripoti kwamba ndege moja isiyo na rubani iliharibu majengo ya karakana ya mitambo ya shamba la stadi la jimbo la Dakul. Aidha, matrekta mawili yaliharibika. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wakuu wa mkoa wa Zaporizhzhia wamewafukuza kwa nguvu wakazi watatu wa eneo hilo ambao walitoa habari kwa vikosi vya jeshi la Ukraine kuhusu vitengo vya Urusi katika eneo lililo chini ya udhibiti wa Kiev. Nikinukuu, wanasema kwa kudharau mamlaka ya Urusi na utawala wa kijeshi, raia wa mkoa wa Zaporizhzhia kwa kuzuia uendeshaji wa miili ya usalama kijamii na kwa hivyo kudhoofisha hali ya kijamii katika eneo hilo, unakabiliwa na adhabu ya lazima kufukuzwa kutoka mkoa wa Zaporizhzhia. Mwakilishi wa usalama aliyeitwa Batman aliwatangazia wahusika. Wahusika wenyewe hawakuonyesha majuto. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeshambulia vitengo 67 vya silaha za Kiukraine mahala pa kurusha risasi wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Alhamis. Vile vile anasema ndege za jeshi hilo na mizinga iliangamiza zaidi ya wanajeshi 30 wa Ukraine na bunduki mbili za kujiendesha za Akasia katika eneo la Kupiansk. Vile vile jeshi la Ukraine lilipata hasara zaidi ya watu 60 kutokana na mashambulizi ya ndege za kivita za Urusi kwenye eneo la Krasny Liman. Lakini haya huwezi kupata kwingine. Vikosi vya Urusi pia viliharibu shehena wanajeshi wa Kiukraine ya Hausa D-20 na malori matatu ya kubeba mitambo hiyo. Vikosi vya Urusi pia viliangamiza ghala la silaha za Kiukraine karibu na eneo la Novoskoye katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko pia vikosi vya Urusi viliangamiza takriban wanajeshi 80 wa Ukraine, mifumo mitatu ya mizinga ya Kaisar wa Ufaransa na Hausa iliyotengenezwa Marekani na M777 kwenye eneo la Donetsk. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Mjadala kuhusu kuwasilisha silaha kwa Ukraine kwa ajili ya mashambulizi kwenye ardhi ya Urusi ni hatari sana. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari siku ya Alhamis. Anasema kwa kawaida majadiliano yenyewe ya kukubalika kwa kuipatia Ukraine silaha ambayo yangeruhusu mashambulio katika ardhi ya Urusi yanaweza kuwa hatari sana. Alidokeza kuwa Ukraine tayari ina silaha ambayo inatumia kila siku kutoa mashambulizi katika ardhi ya Urusi. Namaanisha mikoa yetu mipya, katibu wa waandishi wa habari wa Putin alieleza. Peskov alijibu kwa uthibitisho wa swali ikiwa taarifa ya balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov kwamba vikosi vya wanajeshi vya Urusi havitaacha mashambulio kwenye ardhi ya Urusi pamoja na Crimea bila kujibiwa ilionyesha msimamo rasmi wa Moscow. Anasema bila shaka inafanya, msemaji huyo alisema, akisisitiza kwamba Antonov ni balozi wa ajabu na wa jumla wa shirikisho la Urusi nchini Marekani. Je, hawezi kuakisi msimamo wa nchi na rais wetu? Alijiuliza. Afisa huyo wa Kremlin pia alisisitiza kuwa kupeleka silaha Kiev kwa ajili ya mashambulizi dhidi ya Urusi kutamaanisha kuupeleka mzozo katika ngazi mpya. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.